Mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa tuko katika sehemu ya pili ya JAHARA, sehemu ya kwanza. Nikukumbushe tu, awali ulikuwa naye Akley Mkumbata aliokupitisha kwa mdokezo tu katika kurasa anwai za magazeti ambayo yalikuwa yametufikia studio siku hii ya leo. Na sasa tunaendelea na JAHARA. Leo tuna ugeni, hawa ni Peace Ambassadors. Wanatuambia wanatokea wapi na wao ni wakina nani hasa. Lakini mada siku ya leo kwenye JAHARA ni mwanamke na amani. Nikukumbushe tu kwamba leo ndiyo siku ya kilele ya siku ya wanawake ulimwenguni. Tanzania na ulimwengu wote tunaadhimisha siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Karibuni wageni, karibuni Mlimani TV.
Asante.
Sawa, nyinyi ni Peace Ambassadors. Je, taasisi yenu ni ipi na mnajishughulisha na mambo gani hasa?
Sisi ni Peace Ambassadors kutoka taasisi inaitwa CDC hapa Tanzania, ambayo iko partnership na IWPG, nayo ni taasisi ambayo inajishughulisha pia na masuala ya amani. Yes.
Okay, majina yenu?
Naitwa Catherine Eric Mkanyo.
Catherine Eric Mkanyo,
Nasrini Jimmy Mdee.
Natrin Jimmy Mdehe. Mtazamaji, kauli mbiu ya siku hii kwa mwaka huu ni kizazi cha haki na usawa. Moja kwa moja kwenu, tukiwa tunazungumzia swala la amani, tunagusa mambo gani hasa na mifano gani bayana ambayo inaelezea inadadavua swala la amani kwa mtu mmoja na kwa nchi kwa ujumla?
Asante. Tunaposema amani, tunaangalia ile hali ya kukosekana kwa vitu ambavyo vitamkosesha mtu yale mazingira rafiki ya yeye kufanya shughuli zake za kila siku kwa ile hali ambayo mazingira yake kila siku ambayo itamfanya ashindwe kujiengage katika shughuli zake za kila siku kwa uhuru zaidi. Kwa sababu unajua kama binadamu ana namna yake ya kufanya vitu vyake vya kila siku. Lakini kama ikitokea hali yoyote ambayo itamuinterfere, itampelekea yeye akose nini? Utulivu, akose furaha. Yes. Ndio.
Ni mambo gani hayo ambayo yanaweza kampelekea akose furaha?
Kimsingi mambo yako mengi. Kuna unyanyasaji. Tunatazama katika nchi yetu kila siku yanatangazwa matukio ya unyanyasaji, ukatili wa kijinsia, watoto wa kike wananyanyaswa, wanabakwa, watu wanapigwa. Umeona? Kuna ile unyanyasaji kwa walemavu, mtu kwa sababu tu ni albino ananyanyaswa, mtu kwa sababu tu labda hana kiungo fulani ananyanyaswa. Na pia sisi kwa sababu tumebase katika wanawake, mwanamke anaonekana katika jamii kama kiungo dhaifu au chombo dhaifu. Na saa nyingine katika jamii nyingine wanamuona tu kama chombo cha starehe, kwamba kazi yake katika familia ni akishafika pale kashaolewa ni tu kumridhisha labda mume wake au kufanya vitu vingine, kulea watoto, lakini yeye hawezi kujishughulisha katika masuala mengine akamfanya nini alete maendeleo. Kwa kupitia hivyo jamii nyingi, mfano tukiangalia Wamasai kule Arusha, sijui Wanyaturu, makabila mengi tu yanambeba au yanamchukulia mwanamke kama kiumbe dhaifu. Kwa namna hiyo wanamfanya yeye akose amani, wanamtengeneza katika hali ambayo anajiona kama yuko ndani ya box kwa namna fulani, kwamba hawezi kuwa huru kujiamulia mambo yake, hawezi kuwa huru kufanya kile anachokitaka yeye bila mtu mwingine. Yaani kile anachokifanya yeye kuwa kwamba ni sahihi au sio sahihi kinaamuliwa na mtu mwingine.
Unahisi kwa nini hasa hizi dhana zimekuwa kwa wingi sana ndani ya jamii?
Ni kutokana tu na mfumo wa jamii zetu ulivyo. Ndio.
Nyie kama Peace Ambassadors kutoka CDC, jukumu lenu ni nini kwenye swala la jamii, ku enlight, kuifungua jamii, kwenye swala la kuifungua jamii kuhusiana na hayo masuala ambayo wanamtema mwanamke?
Ndio. Ndio. Ndio.
Umesema mwanamke anachukuliwa kama ni kiumbe duni, vile vile kama chombo cha
Ndio. Starehe. Ndio.
Jukumu lenu nyie kama Peace Ambassadors?
Sisi jukumu letu ni kutoa elimu kwa jamii ili kubadilisha hiyo fikra potofu, kwa sababu kimsingi sio sahihi. Mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo yake kama jinsia nyingine tu ikiwa atapewa elimu. Kwa sababu kinachomfanya mwanamke ashindwe kufanya vitu vyake kwa uhuru ni kukosa ule uelewa kwamba yeye ni nani, kukosa kujitambua. Lakini sisi tunajihusisha katika kumpa mwanamke elimu ili aweze kujua kwamba katika namna yoyote ile yeye ana uwezo wa kufanya mambo yake kwa vile inavyotakiwa, lakini tu amani ikiwepo. Ndio.
Mtazamaji wa Mlimani TV, huyu alikuwa ni Catherine Eric Mkanyo ambaye alielezea namna mwanamke anavyoweza kushiriki Katika kutunza amani na mazingira yake. Tuje kwako Misrin Mdoe. Misrin Mdoe, unadhani ni namna gani amani inaweza kuchochea maendeleo nchini kwa mtu binafsi na kwa taifa kwa ujumla, hasa tukiwagusa wanawake, kwa sababu nyie leo ndo siku yenu kitaifa?
Asante ndugu mtangazaji. Tukija tunapoongelea swala zima la amani, linamgusa mtu binafsi pamoja na jamii kwa ujumla. Hakuna sehemu yoyote ambayo inaweza ikawa na maendeleo kama patakuwa hakuna amani, kwa sababu maendeleo yanapatikana katika sehemu ya utulivu. Unapokuwa unazungumzia swala la maendeleo, unazungumzia kwa namna ambavyo mtu binafsi anaweza akajiengage katika shughuli mbalimbali za kuweza kuleta maendeleo, kama shughuli za kijamii, za kiuchumi pamoja na shughuli za kisiasa. Kwa tunapomzungumzia mwanamke, mwanamke ni ambassador mzuri sana katika kuleta amani. Tunajua kabisa mwanamke ni mtu ambaye patapokuwepo na situation ambayo sio sahihi, anaweza akawa ni champion wa kuweza kutuliza hiyo sehemu. Kwa hiyo kwa mwanamke kuwa ambassador wa amani ni mojawapo ya kumpelekea yeye kuwa kichocheo cha maendeleo endelevu, kama vile ambavyo kauli yetu mbiu inavyosema, kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Yes.
Asante sana. Unadhani ni vitu gani hasa vinavyochochea?
Vinavyochochea.
Tukirudi kwa Catherine Eric Mkanyo, alitupa zile moja kati ya changamoto ambazo mwanamke anakutana nazo katika kuyafikia yale maendeleo na amani nchini. Sasa tukija kwenye dhana ya amani na maendeleo na namna mwanamke ambavyo anaweza kushiriki katika swala zima la maendeleo yeye binafsi na taifa kwa ujumla, nadhani mambo gani mengine yanaweza kumsaidia kuchochea yale maendeleo?
Kitu ambacho pia kinaweza kumsaidia mwanamke kuchochea maendeleo kwanza ni kuwa empowered. Wanawake wengi walikuwa wakisahaulika kwenye mambo mengi ya maendeleo, wakiamini kwamba mwanamke ni mtu ambaye hawezi akafanya kitu kwa ukubwa. Lakini mwanamke anapokuwa empowered ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kizuri sana kwenye jamii. Kwa hiyo nachojaribu kusema na watu wengine pia wakielewe ni kwamba mwanamke anahitajika kuwa empowered kwa ajili ya kusababisha maendeleo ya jamii na kwake binafsi. Lakini pia mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kupewa elimu na kuambiwa what to do kwa wale ambao wanakuwa hawana uelewa mkubwa, ili waweze kufanya positivity za kupelekea maendeleo katika nchi pamoja na yeye binafsi.
Sawa. Pengine mtazamaji na mimi tunaweza tukawa tuna swali moja. Mwanamke amekuwa akitajwa sana, yani fanya chochote mguse mwanamke utaitambua. Joto la jiwe likoje? Kwa nini mwanamke? Kwa nini tunamzungumzia sana mwanamke, mwanamke, mwanamke? Hata hii siku leo tunazungumzia mwanamke. Hatuwezi tukaona kama ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuweka dhana ya mwanamke ni mtu ambaye anaonewa, kwa hiyo lazima tuweke asasi mbalimbali na taasisi mbalimbali kusimamia haki za mwanamke.
Yes, kwa sababu kipindi cha hapo nyuma ilikuwa ikionekana mwanamke yupo nyuma sana kwenye vitu vingi. Tukianzia kwenye mwanamke na mambo ya kiuchumi, mwanamke kwenye mambo ya leadership. Kwa hiyo kwa kuona kwamba mwanamke ame lag behind kuliko mwanaume, ikabidi pawe na taasisi na asasi mbalimbali za kumempower mwanamke na kuonyesha kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Ndio maana tunaona kwa sasa hivi kuna taasisi nyingi sana ambazo zinajaribu kumweka mwanamke kwenye position ya kuonyesha kwamba hata mwanamke pia anaweza kufanya kitu fulani ambacho kikaleta changes kwenye jamii. Yes.
Okay, turudi kwako Catherine Eric Mkanyo. Leo tunamzungumzia mwanamke. Tunatamani tufahamu mengi kumuhusu huyu mwanamke. Sasa tulikuwa tunatamani kufahamu ni namna gani ambayo mwanamke anaweza kushiriki katika kulinda na kutunza amani na mazingira yake ya kila siku.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza lazima tutambue amani inaanzia kwa mtu binafsi. Kama wewe mtu mwenyewe ukishindwa kuilinda amani yako, hauwezi kuilinda amani katika kundi la watu au kwa mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama amani inaanzia kwa mtu binafsi, mwanamke mwenyewe anatakiwa awe na uwezo wa kujiamini, kujilinda au kutafuta namna ya kuweza kuitunza amani yake kwa namna yoyote. Na amani kama tulivyosema mwanzo inaweza ikaondolewa na vitu vingi. Mtu tu anaweza akakukwaza kwa kukosa amani, si ndio? Sasa katika jamii mwanamke akishaweza kujikomboa, kuwezesha yeye mwenyewe kuilinda amani yake, anaweza kulinda amani ya jamii yake. Maana akiweza kujilinda yeye mwenyewe amani yake, anaweza kulinda amani ya jirani yake, anaweza kulinda amani ya kundi kubwa la watu. Sasa tukirudi kwenye swali lako kwamba namna gani sasa yeye kama yeye, kwanza anatakiwa awe kielelezo. Awe kielelezo katika jamii.
Kwamba yeye awe kielelezo, kipaumbele hasa kwamba jamii yangu lazima ipate amani. Kwa sababu kama familia ikikosa amani mule ndani, kukiwa na labda mtafaruku, haelewani na mume wake, akashindwa kufichua kile kitu ambacho kwa yeye akifichua itasababisha zianze strategy mbalimbali za kuleta amani. Maanake hilo jambo litakuwa kubwa. Likiwa kubwa, labda kuna familia nyingine nayo inatokea, utashindwa nao kuifichua, maanake tatizo litakuwa kubwa. Kwa hiyo yeye kama kuanzia kwenye level yake yeye, alinde amani yake kwenye familia, ahakikishe amani inatunzwa kwa namna yote. Kama kuna kiashiria chochote cha ukosefu wa amani, hakikisha anakifichua, na akishakifichua inatafutwa namna ya kuondoa hiyo hali, na yeye anakuwa active participant. Kwa namna hiyo anaweza kuwa nini? Yeye namna anaweza kuwa chanzo cha kuleta amani katika jamii. Katika level ya kitaifa, wanawake wapo, wanawake ambao wamepata nafasi au bahati ya kuwa katika nafasi mbalimbali za uongozi, wanatakiwa wawe kielelezo. Yaani wanapokuwa katika zile nafasi, wasione kwamba ni opportunity ya kupata maendeleo yao binafsi. Watumie zile nafasi zao kuleta amani, kuhamasisha amani kwa jamii. Wao kama viongozi, taifa limewaamini, watumie nafasi zao kuhakikisha yale maeneo ambayo yanasababisha wanawake wanashindwa kuparticipate kwenye masuala ya amani, yale maeneo ambayo yanawakosesha wanawake amani, yanawafanya washindwe kujiletea maendeleo yao, yana nini? Yana be solved. Kwa watumie nafasi zao walizopo kuhakikisha wanaleta ukombozi kwa nani? Kwa mwanamke, kwa sababu ukimkomboa mwanamke umekomboa nini? Jamii. Mwanamke anakaa na mtoto kila siku, mwanamke anakaa na familia, mwanamke is everything katika jamii. Kwa mwanamke anatakiwa awe kielelezo, mwanamke awe active participant katika jamii, na walio kwenye nafasi wahakikishe wanakuwa wanatengeneza hata zile mbinu mbalimbali za kuleta nini? Amani. Tukiangalia hata sasa hivi vita vinavyotokea katika nchi mbalimbali, mathalani Ukraine, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Kwa nini? Kwa sababu pengine hatutaki kuingia ndani sana, ni masuala ya ambayo hatutaki kuyazungumzia, ni masuala ya watu wengine, lakini kama amemgusa mwanamke, basi kwa namna moja ama nyingine itafutwe namna mwanamke aweze kukombolewa, itafutwe namna mwanamke aweze kuwa huru yeye kama yeye.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi, na huu ni wasaa wa JAHARA sehemu ya kwanza. Tuna wageni ambao ni Peace Ambassadors wanatokea CDC. Wao tuko nao hapa kwa ajili ya kujadili mada mwanana kabisa ya mwanamke na amani. Wakati tunafika tamati, ningependa tupate basi, kuna wanawake wengine wako nje hapo hapa, si ndio?
Ndiyo.
Nyie mmepata nafasi na ni mabalozi wa wanawake wote ambao wanawatazama kwa sasa. Ni ujumbe gani ambao mngependa kuwapa siku hii ya leo ambayo ni siku ya mwanamke ni siku ya mwanamke dunia inaadhimisha? Kwako Catherine, tupate hata tatu na Nasrin pale tumalizie.
Sawa, asante. Ujumbe wa kwanza naopenda kuwapa, moja, wahakikishe mahali popote walipo wawe kielelezo katika kuhamasisha suala la amani. Moja. Mbili, wahakikishe wawe na njia madhubuti za kulinda amani zao binafsi, kwa sababu ukishindwa mwenyewe kulinda amani yako, huwezi kulinda amani ya mtu mwingine. Mbili. Tatu, wahakikishe kila vitu ambavyo vinaweza kuvunja amani katika jamii waliopo wanashiriki kikamilifu. Yaani wasione tu imetokea ukatili wakasema hainihusu kwa sababu haijatokea kwangu. Linalotokea kwa mwingine linaweza katokea kwako. Kwa sababu yani kama upo kwenye jamii, jambo likitokea sehemu nyingine, maana yake litakuja tu kwako siku moja. Kwa ukishindwa kulisolve tatizo ambalo limetokea kwa mtu mwingine, maana yake likija kwako litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wasijitenge kuona kwamba kwa sababu halijanigusa mimi basi nisi participate. Wawe active participant katika kusolve matatizo yote ya nini yanayovunja amani Tanzania.
Tukiwa tunazungumzia njia madhubuti za kuhakikisha tunalinda amani yetu, mtazamaji anatamani apate walau mbili tatu hivi na yeye aanze pale kuhakikisha analinda amani ya Tanzania kindakindaki.
Sawa, asante. Njia ya kwanza, mazungumzo. Katika ngazi yoyote ile ya jamii, mazungumzo ndio chanzo cha nini? Cha mapatano. Sababu kama tu mtu amekukwaza wewe binafsi, ukishindwa kufunguka ukabaki nalo moyoni, manake tayari umetengeneza ile nini? Notion ya kwamba siku moja nitalipa kisasi. Na hapo ndio amani inapoanza kuvunjika. Kwa kama ukiwa mtu wa kufanya mazungumzo, kuelezea, kuexpress kile kinachokusumbua, manake moja kwa moja utakuwa umetengeneza amani. Hatarudia tena. Ila ukinyamaza, manake kila siku atakuwa anarudia kufanya kitu kile kile, wakati yeye hajui kama anakukwaza, hajui kama anakukosesha amani. Lakini ukifunguka itakusaidia kwa nini?
Kuleta amani. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, kama kuna kitu chochote katika jamii kinakukwaza, funguka. Usikae kimya kwamba itaisha, hakiwezi kitu kuisha kukaa kimya. Funguka, kila kitu kitakuwa sawa.
Hapo kwenye kufunguka hapo. Nasri, tufungukaje?
Ni kuweka tu wazi, kuweka bayana ni kitu gani ambacho kinakusumbua, kwa sababu unapokuwepo, tunasema kwamba amani inavyoanza ndani yako, inabidi uwe na peace of mind. Na ukiwa na peace of mind unaweza kufanya vitu vingi sana ambavyo ni positive. Lakini unapokuwepo umehold vitu ndani, inakurudisha nyuma kufanya vitu vingi. Kwa hiyo ni vizuri kufunguka. Kwa ujumbe wa leo ambao napenda kuambia mwanamke mwenzangu, kama tunavyoadhimisha siku ya kilele cha siku ya mwanamke duniani, kwanza mwanamke inabidi utambue thamani yako, wewe ni wa thamani sana na unaweza kufanya vitu vingi sana ambavyo watu wengine wanaweza kufanya pia.
Ndio.
Itambue thamani yako, jaribu kuwa self motivated na jaribu kumuinua mwanamke mwingine. Wanasema kwamba wanawake hawainuani, lakini ninachokiamini kwamba mwanamke anaweza akamvisha crown mwanamke mwenzake pia. Kwa hiyo mwanamke popote ulipo, ijue thamani yako na ijue thamani ya mwanamke mwingine pia. Yes.
Wow. Mtazamaji wa Mlimani TV, mimi mpaka hapo sina la kuongezea, nikukumbushe tu tulikuwa na ugeni kutoka CDC, hawa ni Peace Ambassadors. Kama unavyowaona sura zao zimejaa bashasha, na hii ina maana wana amani na amani inatangazwa vilivyo. Tuligusia mambo mengi sana katika mada yetu ya mwanamke na amani, tukaangazia mambo gani ambayo yanaweza ni namna gani mwanamke anaweza kushiriki katika amani, na tukaangalia pia swala zima la amani inavyoweza kuwa kichocheo cha maendeleo. Vile vile tukamalizia na kuwapa ujumbe wanawake wote siku hii ya leo popote pale mlipo, mambo ambayo yatasaidia kuwafanya kuwa mabalozi wa amani duniani na Tanzania kwa ujumla. Mimi sina ziada mpaka hapo, nikwambie, nikukumbushe tu ulikuwa na mimi Victor Ford Mwakabungu, na tulikuwa naye Catherine na Nasrin kutoka Nasrin Mdoe kutoka CDC. Nikwambie tu Mlimani TV, elimu kwanza. Salia nasi punde ni JAHARA sehemu ya pili. Asante.